Bana, mambo vipi mtazamaji wa Choice Sports? Ni weekend nyingine ngumu kwa vilabu vya Simba na Young Africans, lakini inaweza ikawa ni weekend yenye furaha kubwa kwa timu zote mbili, lakini pia inaweza ikawa ni weekend ambayo itapeleka machozi na majonzi makubwa kwa moja ya klabu moja ama zote zikakumbana na msala mzito kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika iwapo watashindwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ni mara baada ya mchezaji wa Young Africans kiungo mshambuliaji Stephen Aziz kutangaza kwa wachezaji wenzake ya kwamba atanunua kila goli kwa shilingi milioni 1, lakini pia atatoa milioni 1 kwa mabeki iwapo atafanikiwa kuwazuia Mamelodi Sundowns kutokufunga kwenye mchezo wao wa robo fainali ya Ligi Mabingwa barani Afrika kule Afrika Kusini. GSM naye pia ameweka mzigo. Picha iko hivi, Young Africans wameahidi mastaa wao shilingi milioni 100 kila bao watakalofunga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kumbuka Simba na Young Africans mpaka sasa zina uhakika wa shilingi bilioni 2.3 kama zawadi kwa kucheza hatua ya robo fainali, lakini yeyote atakayefuzu nusu fainali mkwanja wake unaongezeka kufikia bilioni 3. Kwa hiyo hata wakichomoka au wakichomoa kwenye hiyo bado klabu zitabaki na cha juu. Young Africans wakati wanacheza mechi yao ya kwanza nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns, vigogo wao waliowekea mezani kiasi cha shilingi milioni 300 endapo itafanikiwa kushinda matajiri hao wa madini, lakini mechi hiyo ikamalizika kwa suluhu. Kuhakikisha matokeo ya sare yoyote ya mabao ama ushindi yanahitajika na Young Africans ili kufuzu nusu fainali yanapatikana kwenye mchezo wa ugenini utakaopigwa Ijumaa saa 3 usiku. Kigogo Young Africans GSM ameongeza dau zaidi akiwaambia mastaa wao kuwa kila bao la mchezo huo litakuwa na thamani ya shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania. Hii ni hamasa inayoonyesha ya kwamba si benchi la ufundi, si wachezaji, si mashabiki, si viongozi wanaotaka mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns na wanataka kufuzu kwenda nusu fainali ya Ligi Mabingwa barani Afrika, na lolote linaweza kutokea. Timu wanayo uwezo upo, Pacome, Aucho, Yao, kuna hatihati wakashiriki kwenye huo mchezo. Khalid Aucho yeye ni asilimia zaidi ya 80 atakuwepo, lakini shida kubwa bado ni kwa Yao ambaye bado ni 50 kwa 50, lakini lineup ya kesho naamini itatoa majibu sahihi ya Yao Kouassi Attohoula kuwepo miongoni mwa wachezaji watakaocheza mchezo huo au la. Salia nasi Choice Sports, kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Asante na bye bye.